Eh. Ah. Mke wangu.
Baba askofu mwenyewe.
Ah, mwenyewe mwenyewe. Wewe unanikera wewe. Huku unatoka kufuata nini sasa chooni?
Sasa wewe juu huku nimetoka kufanya nini? Ah, nimetoka kula miogo mitamu hatari. Tena leo ameweka udambu udambu fulani hivi, kachili fulani hivi.
Ah, kwa hiyo leo umenipatia, umeniwahi leo.
Hatari.
Yaani mke wangu Cheusi, mimi nakupenda bure. Kwanza nikikaa mbali na wewe, ah, yani naumia sana.
Unaumia?
Ah, yani nikiwa mbali na wewe, yani roho inaniuma, natamani tukae karibu hivi. Nakupenda mimi wewe mpaka haja kubwa inabana. Au nikuimbie kanyimbo kidogo.
Niimbie mume wangu.
Mboni chafukapo jicho wa mashakani, ni mbali we ulipo Cheusi, na sijui uhali gani.
Wewe mume wangu.
Nikumbuke kwa barua Cheusi, japokuwa hunioni, tabasamu la usoni, simanzi ko moyoni wewe.
Hapo. Wewe Super Tolu. Kombo wewe.
Oh, nalia Cheusi we. Toka huko sauti baya kakomba. Twende ndani we.
Lakini mume wangu, yaani hapa nilipo nina maagizo yako.
Naam baby.
Yaani hapa mweupe katoka sasa hivi. Amekuja hapa nakwambia ana jazba ya kutosha. Yaani mwili wote unawaka moto anakutafuta.
Ah, kuna lipi tena?
Yaani hapa anasema kuna mjomba wake huko anamsumbua hatari, anataka ukamuonyeshe adabu.
Kwanza mimi nilijua tu, yani lazima nitafute, kwa sababu hapa mtaani hapa kote hapa Kitaichi wanajua kama mimi ndo Babylon. Kwa hiyo tatizo lolote likitokea lazima wanifuate.
Ndio.
Alafu Martin mimi ananijua vizuri, huyu jina lake kabisa ni Martin White. Sema tumemuita mweupe, ili ni jina AKA mweupe.
Ah.
Mweupe mweupe, mimi nishamuokoaga kwenye matatizo yule.
Ah, kweli.
Alikuwaga mweupe yule, nimeokoa watu walimuingiza kwenye pipa la lami yule, ndo kawa mweusi vile. Umeelewa? Lakini zamani alikuwa mweupe.
Ah, mume wangu.
Tena nimechelewa tu mke wangu. Ndio maana asubuhi hapa watu wamenikurupua kurupua hapa bwana njoo, unajua kuna gari lilinasa ndio wameniita pale. Wote wameshindwa kulisukuma maskini ya Mungu. Kwenda pale tumelipushi, uchawi upo mke wangu asikwambie mtu. Kumbe lile gari muda wote limenasa, kumbe limegandia Big G.
Acha basi.
Twende ndani. Ngoja nipumzike pumzike kidogo alafu baadaye.
Lakini mume wangu onyo nakupa. Sitaki uende kule upige mtoto watu mpaka aende mochwari.
Ah, kwa mafunzo yetu tuliopewa nitaenda kumtengua, naenda kumtekenya tu sehemu ndogo tu hii.
Hapo sawa.
Ila sasa hivi niache kidogo nipumzike kwa sababu nimechoka kusukuma gari ile, nimechoka. Kwa kwenye mchana mchana hivi ndo nitaenda.
Pole baba. Ai, mume wangu mwenyewe.
Mashallah.
Ah, baba watoto.
Yaani mimi mpaka nakutafuta wewe ndugu yangu, huyu bwana nimemshindwa.
Yeah.
Unajua bora nipate lawama mimi baada ya kumpiga wewe, kwangu hiyo haina shida.
Yaani ile kitambo ile kibishi. Yaani hiyo vitu si tunamaliza yani ile.
Ni bwana mdogo, matukio yake ni mengi sana, alafu yote ni ajabu ajabu. Umeelewa? Mimi nimejaribu kila njia, kila spiriti ambayo inatakiwa kufanyika imeshindikana.
Yeah. Yeah.
Unajua kwanza mwenyewe alivyo kama Balanguru.
Yeah.
Unajua Balanguru na snake, ni snake anatulia.
Yeah. Yeah.
Yule sanene yule anakaa hivi yule. Kwa sasa wewe kwa sababu Digala tayari matukio yako nayajua mengi, ulisha kumpigaga Masai kofi moja, alafu chozi likatoka lungu.
Yeah. Yeah. Na sio Masai mwanangu, wewe sema hujakuwepo, umeelewa? Mimi kuna siku moja ile nilipatana miasira ile kichwani, au sio bwana, iona TV ile nikaitia bonge la kofi. Baada ile TV kalia waya.
Ah.
Ya kitambo ile vile wandava.
We, ndio vitu ambavyo mimi navipenda kutoka kwako.
Ya. Yeah. Na mimi ninapompigia makofi unatakiwa utulie ile kininja, kwa sababu kuna hii nyumba yako kama vipi ikae katika hali ya usalama, usilalamike. Naweza nikamkosa kofi, nikamkosa yeye, nikapiga nyumba ikaanguka. Kawaida yani kwa masera.
Hamna shida, shida simenti bei rahisi tutanunua.
Yeah. Ah, huyu anakula makofi ile pa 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 chemba kidevu anakaa.
Sawa. Wewe bomoa hata nyumba, yani akisha hata kutaka kuishusha yote.
Ndio huyo.
Ndio huyo chicken lile.
Kwanza unaona sigara inavyozimwa.
Ah, unaona hiyo chicken deli. Chicken lile umeona mwendao kwa chicken deli.
Ah.
Chicken lile. Chicken deli.
Nafanyaje?
Mgeni wako huyo.
Eh?
Wewe ndio unasumbua watu wewe. Naanza na huyu.
Ingia naye ndani, nenda kaongee naye ndani.
Wewe ni nani? Anko ni nani huyu?
Huyo ni daktari nilikwambia kwamba atakufanyia massage ya mashine ya mkono huo ukae sawa.
Mbona kama anacheza Michael ya?
Ah, ndio jinsi alivyo.
Nini?
Kaunyooshe yule.
Baba wewe ni nani?
Twende na nadili na huu.
Daktari nenda kamsikilize bana. Sawa. Haina shida.
Nadili na huu.
Kama tulivyoongea, kama tulivyo.
Twende ndani wewe, kinga wewe.
Ingiza ndani, ingia ndani hapo anko.
Twende ndani wewe.
Funga mlango baba, maliza huko huko.
Sia sia sia.
Maliza, maliza baba. Hiyo. Safi. Oya. Yaani huyu jamaa hajawahi kushindwa jambo lolote. Pasua hata ukuta huku, nimeona anatokea hapa kama picha ya Rambo. Tunaelewana bana?
Piga hata lile gumi la roho aingie ndani ya simenti humo chini.
Ah, tulia wewe.
Safi.
Wewe, mweupe.
Aende tu. Maliza.
Oh!
Nakuaminia.
Hey!
Lingo. Lingo Mpige kofi la TV.
Mweupe. Hey!
Safi, piga kofi la TV uliye baba mali.
Wewe. Niachie. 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 Achia.
Nasema cha wewe taniweza wewe.
Mkorofi wewe. Alafu kwenye ngumi unaambiwa kwenye ngumi mkono wake unanyoka anapona. Wewe ndo anapiga korofi.
Nasema ni
Sasa nini tena?
Anapiga
ngoni sasa bana. Ngoni sasa ni
Mama we. Huyu naye ameshindwa kabisa huyu jamani. Ah. Hii si balai. Huyu mtoto anapiga piga vipi huyu mkono wake? Anko!
Mimi naambieni mama Halima ananizoea sana yeye. Yaani ananizoea sana, mimi ndo kijumbe nimeamua namweka jina la mwisho. Hivi unajua mpaka saizi hajaleta hela ya mchezo?
Ina maana alitaka jina la kwanza.
La, alafu anataka jina la kwanza. Na bora nimemweka wa mwisho. Ningempa la kwanza je? Si mngekuja kunikunja mimi nyie jamani. Yaani nakwambieje? Tunaenda kumfuata huko huko. Yaani sitaki maongezi, sitaki nini.
Na tukitoa mguu hapa, tukisema tunaenda kule, hakikisha tukirudi hapa tunarudi na hela. Yaani tunarudi na hela ile ile ambayo inahitajika yeye aitoe.
Nakwambieje hata sipotoa hela nanyang'anya simu. Akileta hela nampa simu yake.
Wewe unanyang'anya kwa ndani hana vitu. Chochote kilichokuwepo ndani sisi tunabeba kuhakikisha tunafidia pesa yetu. Yaani hatuangalii sura sasa hivi.
Maana naona kama anatuzoea sana. Sasa subiri. Ngoja niende zangu ndani maana hapa mzuka utaniishia hapa hapa nisipokule ni buriani. Ngoja nikachukue.
Karibia kwenda kupata hiyo hela imeshindikana.
Wewe kama ungekuwa na akili ungekuwa unanisikiliza mjomba wako unalotaka. Toka uje, sikae kwa amani, situlii. Majirani nagombana nao kisa wewe.
Unanifukuzia nini sasa?
Nakufukuzia mdomo mbwa wewe. Shenzi mkubwa. Oya ndugu zangu. Haya ule mzigo niliowaambia nauleta ndio huu hapa. Nyinyi mlitegemea labda gunia. Beba huko tia humo. Nyinyi mnaufikisha pale stendi. Kuna magari ya Kigoma atafikishwa Ujiji. Ah mjomba, kwa heri wasalimie nyumbani. Sawa.
Anko. Anko. Mjomba.
Mjomba, mjomba bye. Mjomba bye. Wasalimie Kigoma.
Anko. Niache kwanza ni anko. Wewe funga. Wewe nyamaza wewe. Anko. Niache. Anko. Ataniua.
Hapa sasa safi na salama. Yaani kuna maisha mengine ukiyamaliza, yani kama umemaliza mkopo wa benki. Wenyewe sasa hivi niko freedom is coming.
No tomorrow today. Jirani, jirani yangu, sasa hivi hakuna shida yoyote tena, kile kiumbe kishaondoka, kisharudi tena huko kwenye dunia yake. Yule ni aliens, sio binadamu wa kawaida. Sasa hivi tuwe free.